Jackson Stanley Msuya.
Ehe.
Nimetokea Dodoma. Nilikuja hapa 2016 kama mhandisi mshauri na kampuni ya ONDA Company Limited. Nilifikia Laela kwenye mradi wa maji. Baada ya kufikia pale Laela, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mambo niliyokuta katika ule mradi ni tofauti na jinsi vilivyokuwa Dodoma. Wakati niko pale Laela, mkandarasi aliyepewa ule mradi kwanza alikuwa na kampuni ya class 7. Wakati huo mradi ni class 4. Lakini kitu kingine mheshimiwa, kama mimi mhandisi mshauri nilikuwa pale, nikiwa kama site technician wa mradi, kulikuwa kuna mambo yanafanyika. Mkandarasi anachimba mtaro sentimita 50, ili hali kwenye mkataba kumeelezesha sentimita 100, lakini analipwa sentimita 100 ili hali amechimba sentimita 50. Cha pili mheshimiwa, ni kwamba nikiwa pale kama mhandisi mshauri wa mradi, kulitokea uletwaji wa pampu ambayo ilikuwa ni submersible pump. Ilifungwa kwenye ule mradi. Ile pampu ilivyokuja, katika kuitafiti ikaonekana ile pampu imetoka China. Lakini huyo mhandisi wa halmashauri wakati huo akaniambia hii pump kwa sababu tuna sub tank iliko hapa karibu, tunaomba tuistore ili hali tuna surface pump ambayo inaonekana kwa macho, kwa sababu tuna store chini haitaonekana. Akaniambia hii tuisubmit hii pump tutakukabidhi shilingi milioni 10. Mimi nikakataa. Nikasema mimi ni kijana ninafanya kazi. Nitafanyaje kazi? Yaani karibu kazi nitasababisha hata vijana wenzangu waonekane hatufanyi kazi, tunafuata tamaa za nini za maisha. Nikamwambia simama kwenye mkataba wangu na ukweli wangu nitasimama kwa daima. Kutoka hapo mheshimiwa, mhandisi aondoka na ile pump. Ilivyokuja kulishwa kwa mara ya pili, ikaja pump imewekewa kidude fulani kama yani ni kama ni OG. Lakini baada ya kuifanyia utafiti na kuifunga pale na kufanya nani pressure ya maji, ikaonekana ile pump amerudisha ile amefunga kadude kengine. Nikaikataa, ikawa imerudi. 2019 mwezi wa 7 2015 ule mradi ulilipuka. Ulivyolipuka Mheshimiwa Waziri Mkuu, kulikuwa kumefungwa beti za dry powder. Nilivyokwenda mimi pale kuzima ule mradi mheshimiwa, zile yale maji ya beti ya dry powder kumbe yalikuwa yameingia kwenye bomba ya nini? Ya ile bomba ya sub tank, yakanichapa usoni, ambayo inisababishia mpaka leo ulemavu wa kutokuona vizuri, mpaka hivi sikuoni ulipo hapo Mheshimiwa Waziri Mkuu. Baada ya tukio hilo hapo, nikawa nimempigia simu nani OCD wa kituo cha Laela, nikampa taarifa. OCD akawa ametuma timu yake. Hivyo kuja pale ikasema hivi, tufanye uchunguzi kwenye huu mradi, chanzo ni nini? Na mimi nikapa maelekezo, sababu ule mradi nilikuwa nimesharekodi na kwenye simu yangu. Baadaye wakamkamata mlinzi wakampeleka kituo cha polisi. Mlinzi alivyokwenda kituo cha polisi, na mimi baadaye mheshimiwa mkuu wa kipindi hicho Mheshimiwa Alfani Haule akaunda tume ya wajumbe 12. Ikawa imekuja. Hivyo kuja ikanihoji na mimi nikatoa maelezo yale yale kwamba huu mradi beti zilivimba na nilipiga picha na nikamtumia mhandisi wa halmashauri. Akasema basi kama ulipiga picha tuone hizo picha, nikawaonyesha. Kwa sababu tukutane kesho asubuhi, ambayo kwa tarehe ngapi? Ilikuwa ni tarehe 16, ilikuwa tarehe 16 ya mwezi wa 7 2019. Baada ya kwenda pale Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikakamata, tukaambia mimi kwamba ile kamati ile tume iliundwa na Mheshimiwa nani, Mheshimiwa Haule ilikuja na majibu ikasema hivi kwamba wale wanaonyesha mikono kwenye mikutano ya hadhara pamoja na kiongozi wa kitaifa ndio tuwape kesi kwamba wao washtaki onekana kama wamechoma ule mradi, ili tuokoe hao watu wengine wasije wakafukuzwa kazi. Na majina yaliyokuja yalikuwa ni majina matatu. Jina la kwanza alikuwa anaitwa Mololo, mwingine alikuwa anaitwa Aujeni Sumaili, mwingine ni Msomato wa Amdu. Wakasema watu washtaki ili onekane wewe walichoma, wewe ndio washtaki. Nikasema mimi singefanya hivyo kwa sababu hao watu mimi nachambua chanzo cha mradi ni nini. Baadaye wakasema kama umekataa tukupeleka lock up, nikasema sawa. Wakachukua ile simu yangu wakanipeleka mimi lock up, nikakaa siku 9 mheshimiwa, lock up ya Laela. Baada ya kutoka pale lock up, TAKUKURU akaja. Wakasema sasa wewe kama ulikuwa mfanyakazi wa hapo, nikabidhiwa kama mimi nikabidhiwa pikipiki ya serikali na mhandisi wa halmashauri na mkataba ule ule ambao nilikuwa nalipwa na ONDA, kwa sababu tumemaliza sisi kazi yetu kama wahandisi wa shauri, nikaambiwa nibaki hapa Laela ili nisimamie mradi kwa sababu ninaufahamu, nikaajiriwa kama manager wa mradi. Lakini sasa wakasema hivi, tunaomba huo mradi, huo mkataba. Nilivyopo ule mkataba, wakauchukua mkataba wangu ambao niliingia na mhandisi wa halmashauri, wakaniachia risiti. Nilivyochukua ule mkataba, nikaendelea kufuatilia swala langu na huku naumia mimi macho. Baadaye alikuja hayati Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Alivyokuja pale Laela akasema hivi, hiyo swala likaibuka kwamba ule mradi wa maji ulilipuka, ulilipukaje? Ndio nani mkuu wa mkoa kipindi hicho Joakim Wangabo akatoa maelezo yake, akasema basi watu kama waliachiwa kwa zamani wakamatwe na kute Sumbawanga. Cha kushangaza nikakamatwa mimi, mlinzi akaachwa, nikaja kuunganishwa na mkandarasi yule yule. Nikaja kwa nani hapo kituo cha polisi. Tulifika kituo cha polisi tarehe 6 mwezi wa 10, tarehe 7 mwezi wa 10 tukapelekwa mahakama ya wilaya. Alikuwepo Mheshimiwa Dudu na wakili wa serikali alikuwa ni Peresi.
Na wakili mwingine alikuwa anaitwa Salaji. Tulivyopelekwa pale mahakama ya wilaya, tukaambiwa nyinyi mnafungua kesi ya hujumu uchumi na mkandarasi, mmesababisha hasara bilioni 20, mnakwenda jela. Mimi nikanyosha mkono, nikamwambia mimi huyu mkandarasi hakuniajiri, aliyeniajiri ni nani? Ni mhandisi wa halmashauri. Na mimi hapa nipo nimeumia macho, sijatibiwa mpaka sasa hivi na sijapata haki yangu. Akasema nimeongea kifipa, nimeongea Kiswahili, nimesema muda lock up. Tukaenda gerezani, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Toka 2019 mwezi wa 10 tarehe 7 tumekuja kutoka 2022 mwezi wa 8. Umeona? Baada ya kutoka 2000 na mwezi wa nani huyo mwezi wa 8 nilivyotoka pale nikaanza kufuatilia madai yangu. Nilivyoenda kule polisi kuchukua vitu vyangu ili peka halmashauri nipe haki zangu, wakaniambia wewe kwa sababu huna mkataba. Nilivyokwenda kudai ule mkataba wangu nikaambiwa hivi kwamba huu mkataba wako aliuchukua Malima ambaye alikuwa ni wa TAKUKURU. Kwa hiyo alipochukua Malima huu mkataba haupo. Lazima utakosaje mkataba wangu ili nipeleke kule na siti hapa mnikabidhi? Wakasema si usiende kutusumbua tufundishe kazi. Nikawa nimeondoka. Baada ya kuondoka kaenda kufuatilia mimi haki zangu. Na mimi sikai huku, mimi sio mwenyeji wa huku. Nikawa nakaa jamaa wangu mmoja hapa tu, nikaenda kunisaidia kufuatilia fuatilia hivyo hivyo. Mwisho wa siku ile kesi ikawa imefanya nini? Imeisha. Tukawa tumeshinda. Na hati za kesi nazo, na ule mkataba wangu awali nao, na ile document za mahakama zote ninazo. Sasa baada ya kesi yetu kuisha, nikaanza kufuatilia madai yangu, nikaambiwaje hilo swala lako ni gumu kwa sababu liko ndani ya serikali haliwezi. Na mimi nikasema kwenye uwezo wa Mungu, palipo na ukweli wa Mungu, haki itatendeka. Basi nikaendelea tu.
Unadai kiasi gani?
Mimi nilikuwa nadai shilingi milioni 12 katika huu mradi mheshimiwa, ili nikatibiwe macho maki nimeambia hicho moja.
Unamdai nani?
Na mdai mhandisi wa halmashauri wakati huo ambaye sasa hivi ameguzwa kwa RUWASA, anaitwa Engineer Patrick Gideon Ndimbo.
Haya, mtu wa RUWASA yuko wapi? Wa mkoa? Wa halmashauri?
Mheshimiwa
Engineer wa mkoa wa wilaya?
wa mkoa,
Unalifahamu hili jambo
hili silifahamu mkuu,
na hilo deni?
hata hilo deni silifahamu, kwa sababu sisi RUWASA tulikabidhiwa mradi kutoka halmashauri ukiwa huko unatumika.
Hebu kaa na huyo ndugu, kaa na mkurugenzi wa halmashauri. Nilikutana na kesi kama hii Kiteto kule. Kama nyewe mmekabidhiwa mradi na hawa walitakiwa walipwe, mfanyie utaratibu mwalipe. Hebu mwelekezeni, anasema haoni vizuri. Mwelekezeni aonane na engineer huyo. Ngoja nimalizie maelekezo haya. Ngoja nimalize maelekezo hayo. Hebu mkae na mkurugenzi ili mpitie hizo nyaraka. Anatafuta fedha, kazi alishafanya, anataka akatibiwe hapo haoni vizuri. Milioni 10 na ngapi umesema? Milioni 12. RUWASA kama mlipokea na hizo rekodi hamkuzipewa, na yeye anazo hizo rekodi, hebu lifanyeni kazi hilo. Yeah. Mpeni maiki hiyo alafu tuende kwa mama hapo. Na huku, haya na huku. Haya, sawa, mpeni huyo, mpeni, wapeni wa mama wawili hapo, tuje na hawa baba wawili huku. Mpatie, wapatieni. Huyo huyo ndio pewa.
Kwa jina naitwa Maria Kang'anga, ni mkazi wa Maflala.
Ehe.
Mheshimiwa, mimi nilichokuwa naomba msaada wangu, naomba unisaidie, nina tatizo la ugonjwa wa moyo unatanuka. Nimetibiwa hapa Kisumfalme, lakini nikakosa hela ya kuweza kujihudumia.
Haya, Araimo, hebu zunguka huku uonane na Araimo huku tuone namna ya kukusaidia. Haya, mpeni huyo hapo.
Kwa majina naitwa Ibrahim Vincent Kikwilili, ni mfanya biashara au mjasiriamali wa hapa Sumbawanga.
Ehe.
Changamoto yangu ni ya vyumba kuhusu soko la Sabasaba hapo Sumbawanga mjini.
Vyumba vimefanyaje?
Vyumba, kuna mwekezaji ambaye alikuwa ameingia mkataba na CCM katika kujenga, yani wadhamini CCM.
Ehe.
Kuna watu ambao walikuwa wametoa fedha zao wakajenga, yani wakatoa alafu wakapewa vyumba.
Ehe.
Mimi baada ya kwamba nilikuwa wakati huo niko bado kwenye kilimo najikusanya, nilipokuja mwaka 2020 nikasema kwenye huu umri wa uzee ngoja niwekeze nifanye biashara.
Ehe.
Sasa mimi nikaenda nikawarudishia wale watu watatu vyumba vitatu gharama zao ambazo walikuwa wamewekeza pale. Nikapelekwa kwa mkurugenzi wa kampuni ya NBC. Nikaenda nikatambulishwa kwamba kwa sasa hivi huyu ndiye atakayekuwa anafanya nini, anaendeleza vile vyumba.
Nikaomba kwamba mimi nilikuwa nataka nikarabati sehemu ile na kupafanya kwamba pawe ni mahali ambapo panafikika kwa kila mtu na viongozi wanaweza kafika kununua bidhaa pale kwenye soko lile pale. Nikaomba nikakarabati vile vyumba, nikanunua mageti makubwa mane kutoka Mbeya, nikajenga store mbili ambazo zinashikana na ile nyumba na hayo majengo ya duka, nikabomoa mle ndani na kuweka madari, nimekarabati zaidi ya milioni 70. Sasa baada ya hapo nimekaa 2020 toka tarehe 15, wakati na karabati nikitaka kwenda kujaza mkataba, mkurugenzi akawa ananiambia subiri, mkataba bado huko kwa nani? Kwa advocate, kwa wakili. Nikasema sawa, mimi nikaendelea kukarabati, akasema endelea kukarabati. Nimekarabati, nimekarabati, nilivyomaliza nikaingia kwenye biashara kama kawaida, nikaiweka kwenye maredio kupatangaza. Pametangazika, akaja mfanyabiashara mmoja aliyekuwa anataka kununua kutoka kwangu. Nikamwambia mimi mwenyewe nimelima zaidi ya miaka 30 nahangaika kuwekeza ili hapa mahali nifanyie biashara nitulie. Huyo mfanyabiashara akageuka akanizunguka kwa mkurugenzi, akaenda akachukua vile vyumba kununua. Mimi nikawa nimepewa notice za kutoka pale. Nikamwambia sasa unanipaje notice? Mimi nimekarabati, kodi yako nalipa kama kawaida. Nimekarabati hivi vyumba vya CCM zaidi ya milioni 70 na kila mtu hapo
Ni vyumba vya mkurugenzi vya CCM.
ni vyumba vya CCM, lakini vilikuwa bado bado viko chini ya mikono ya mtu, vinataka ndo kurudi. Yule mtu alivyoona kwamba vinataka kurudi ndani ya vinakaribia kurudi kutoka kwake viende CCM, akaamua kunizunguka, ndo akaamua kuninyang'anya na kutaka kumpa mtu mwingine
Nani akakunyang'anya?
ambaye alikuwa ni mkurugenzi anaitwa Bakuli
Mkurugenzi wa?
wa kampuni ya NBC, ambaye pia bado alikuwa anafanya kazi mpaka sasa hivi CCM. Sasa hivi ni katibu wa CCM wilaya ya Mufindi, alipelekwa Mufindi. Sasa nimejaribu kuwaona viongozi, nimeenda kwa mwenyekiti wa CCM mkoa, amefanya jitihada sana za kumuita yule mtu, yule mtu anakaidi ili atukutanishe, akasema mbona hili swala linazungumzika. Nimekwenda mpaka kwa mwenyekiti, kwa katibu wa CCM pia wa mkoa, nikajaribu kumueleza, akamuomba tena, akaongea naye kwenye simu, akasema achaneni na huyo mzee.
Hebu mkuu wa wilaya mnalijua hili? Huyu ndugu anasema alikarabati na alitumia gharama kukarabati, alipomaliza akaondolewa kwenye hizo frame. Hili likoje?
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Na fedha yake ya kurudishiwa.
la kwanza, huyu ndugu mimi kwangu hajawahi kufika, lakini ninachofahamu kwenye hilo soko linaitwa soko la Mandela. Viko vibanda. Soko hili liliungua mwaka 2017 na baada ya kuungua waliokuwa wajasiriamali wapelekwa kwenye eneo la wazi ambalo kipindi hicho uwanja ule ulikuwa unatumika kama uwanja wa Sabasaba. Mheshimiwa Rais kipindi kile akaelekeza lijengwe upya lile soko na likajengwa. Baada ya kujengwa, waliambiwa wananchi wajenge vibanda. Soko lile ni mali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sasa huwa tunajaribu kushauri sana kwamba mmiliki akae na wahusika. Sasa kuna halmashauri, kuna mmiliki ambaye ni Chama cha Mapinduzi, na huyu aliyetajwa alikuwa mwenezi wa chama na sasa ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kule Mufindi. Sasa wako watu wanapangisha watu, lakini sisi kama serikali tumekwisha kwenda kuwaelekeza wafuate utaratibu sahihi wa kupangishwa na mmiliki na si mtu binafsi.
Mzee anachosema yeye alipewa mkataba wa kukarabati,
Ndio. Ndio.
katumia gharama ya kukarabati,
Ndio.
baada ya hapo kanyang'anywa, kapewa mtu mwingine.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nilipokee nimkaribishe ofisini ili sasa niweze kulifahamu vizuri zaidi.
Au naeleza tofauti mzee wangu? Hebu sogea, hebu eleza.
Mheshimiwa, yani baada ya kukarabati nikafungua biashara kama kawaida. Na baada ya kuona pametangazika sana, kuna mfanyabiashara kama ninavyosema alitaka kuja kununua kwangu, nikamkatalia.
Akaenda moja kwa moja.
Baada ya hapo
Basi hebu nenda kwa katibu wa chama pale na mkuu wa wilaya, hebu lielezee alafu ili tuweze kulifuatilia vizuri. Haya, msikilizeni, mpeni na huyu kwa mwisho huku.
Mpe huyo, anza na huyo hapo. Huyo huyo.
Mimi.
Nani?
Aya, mimi kwa jina naitwa Patrick Nairobi, nimetokea wilaya ya Kalambo, ni msimamizi wa mirasi. Tangia mwaka 2004 niliwahi fika pale TSC Bomani kwa ajili ya kuchukua baadhi ya nyaraka ili nianze kufuatilia mirasi ya baba yangu Mwalimu Frederick Nairobi. Nilipofika pale nilikuta jelada la nyaraka lipo na wakanipa baadhi ya nyaraka. Waliponipatia baadhi ya nyaraka nikaenda kule mahakamani kwa ajili ya kwenda kufungua mirasi hiyo. Nilipofika kule kufungua mirasi hiyo, baadaye nilipofungua nimesahau, nilipofika hawakunipa, tuseme hiyo 2004 hiyo. Haya, nilipotoka hapo tena nikaenda nikafuatilia 2014 ndio akalianza jerada jipya na baadhi ya nyaraka nilikuwa nazo, barua ya ajira walikuwa walishaipoteza. Baadaye wakaiandaa pale pale TSC Bomani. Walipoiandaa mimi nikaanza ufuatiliaji wa mirasi. Nimeenda kule Laela kwa mguu mpaka mara 10, naenda kuongea na mkurugenzi ambaye ni wa wilaya ya Sumbawanga vijijini kwa hilo swala.
Haya, mkurugenzi wa Sumbawanga vijijini yuko wapi? Mkurugenzi wa Sumbawanga vijijini yuko wapi? Tuko naye?
Hayupo Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sawa. Sasa mkaishiaje?
Baadaye walipotuma hizo nyaraka kule Dodoma kwa katibu mkuu wa TAMISEMI, walipozituma hizo nyaraka, walituma nyaraka ambazo sio original, walituma kopi, zikarudi tena, wakaniambia kwamba niende kule mahakamani kwa ajili ya kwenda kuchukua adati. Baada nilipoenda kuchukua adati, wakaenda kuzibana, wakapeleka hazina hapa mkoani, hawakupeleka kule Dodoma moja kwa moja. Nilipofuatilia wakawa wametuma kule Dodoma. Sasa jambo la msingi ambalo mimi nalifuatilia hapa, kama Mheshimiwa Waziri ili nisaidie, kuna barua hapa ambao walituma kule makao makuu kule Dodoma, ikiwa inahitaji hizo hizo kopi hizo. Baada ya kwenda original, ndio sasa nikiwa nikienda pale ofisini kwa ajili ya kuwaulizia kwamba nataka tunalipwaje, nikiwauliza wanasema subiri, na barua na ushahidi ni huu hapa ambao ulihitaji zile nyaraka original, na subiria malipo. Tangia mpaka sasa hivi sijalipwa. Nikienda pale ofisini wanasema subiri, nikiwapigia simu wananiambia kwamba subiri subiri.
Haya, njoo hapa muone, njoo muone naibu waziri wa elimu hapa.
Maana
Mpeni huyo mama alafu muende kwa chifu kule kwa mzee. Huyo huyo.
Tu ni fupi.
Huyo huyo. Alafu baada ya hapo mpeni mzee yule, alafu ndo tutarudi kwako hapo.
Mheshimiwa, kwa jina naitwa Kamar Masud Batashi. Mimi ni mjane mwenye watoto watano.
Ngoja msikilizeni mmoja mmoja.
Kwa jina naitwa Kamar Masud Batashi. Mimi ni mjane mwenye watoto watano. Nimedhulumiwa shamba maeneo ya Namanyere Tatumbila na tajiri mmoja ambaye anaitwa Sumri, Salum Muhammad Sumri. Shamba letu lilikuwa
Umeshafika kwa mkuu wa wilaya hata?
Mheshimiwa, nimeshafika kwa Mheshimiwa Makongoro, akanipeleka kwa kamishna wa ardhi. Kamishna wa ardhi akanipitisha pitisha tu, hakuna chochote kilichoendelea na mpaka sasa hivi.
Kamishna wa ardhi, unalifahamu hili jambo? Kamishna wa ardhi yuko wapi?
Kamishna yule mwingine Makongoro pia mheshimiwa anaijua kesi yangu.
Haya, kamishna wa ardhi, hebu njoo tuambie. Ngoja tumsikilize mmoja alafu tutahamia kwa mwingine. Hebu sogea huku kwa kamishna akuone. Pale.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwananchi huyu hajawahi kufika kwangu, sijawahi kuwa naye.
Makongoro ananijua, yule mwingine yule aliyehamishwa.
Mwingine.
Ehe.
Ananijua yule aliyehamishwa, sio huyu. Kamishna ardhi yule mwanamke hapa ninazo.
Sasa nyaraka zako, una nyaraka?
Hebu kamishna, hebu upate nakala ili na yeye basi hebu peana na kamishna ili aweze kuzipitia na tuweze kuona, aweze kutushauri tunaendaje. Hebu mpeni chifu hapo, mzee wetu hapo. Alafu mtarudi kijana gani nilimwahidi ile hapo.
Asante sana.
Na wewe hapo. Haya, sawa. Ngoja tumsikilize hapo chifu, tuje kwa kijana hapo, tuje kwa kijana.
Nashukuru sana.
Na mama huyo hapo.
Nashukuru sana Waziri Mkuu.
Msikilizeni, sikilizeni.
Mimi hapa kwa jina naitwa Filipo Inyasi Moshi. Mimi hapa Sumbawanga nilitolewa hapa mwaka 78. Nikaenda Uganda. Nikapigana kwa Idi Amin kule. Nikamaliza vita kule. Idi Amin tukamkimbiza kabisa. Tukarudi, mimi sisemi kwa mimi mwenyewe, naongea kwa Tanzania nzima. Maanake wanamgambo wote walikuwa Uganda. Tukatoka kule Uganda, tukaja mpaka hapa Tanzania. Tulipomaliza vita kule. Nilipofika hapa hatukupewa kitu chochote mpaka hivi sasa. Juzi hapa nilikwenda mpaka Dodoma, nikarudi hapa. Niliporudi hapa nikakuta tayari wameshaanza kuandikisha kuhusu na sisi wanamgambo tuliokwenda kupigana vita kule. Basi sasa wakatuambia kila mmoja alete kitambulisho chake. Tukapeleka kitambulisho vyetu, wakaviandika vyote. Wakatuambia leteni namba za simu, tukawapa namba za simu. Wakasema leteni vitambulisho vyenu vya benki, tukawapa vitambulisho vyetu vya benki. Wakasema kwamba pesa zenu mtapewa. Sasa hizo pesa tangu mwaka jana mpaka leo hatujapewa.
Haya, hilo niachie nilifuatilie mwenyewe. Niachie hilo, na kwa kuwa umesema ni sio la hapa tu, niachie nilifuatilie. Hebu tulieni kidogo, lakini hebu andikisha na hakikisha umeandika na kwenye karatasi yetu kwa ajili ya ufuatiliaji. Haya, mpeni huyo mama kakaa sana. Huyo huyo. Huyo aliyesimama huyo hapo.
Mimi mama.
Huyo huyo.
Ndio ndugu mheshimiwa.
Hebu naomba wale wengine ambao hoja zenu ziko kwenye maandishi, kwa sababu dakika zimeenda na bado tuna mkutano mmoja. Ninyi ambao hoja zenu ziko kwa maandishi, onaneni na makatibu hapo. Ninyi ambao mna bahasha naziona ziko mkao wa maandishi. Onaneni na katibu pale. Onaneni na makatibu na wasaidizi hapo. Mpeni mama amalizie.
Ndio ndugu mheshimiwa.
Tumalize na mama, tutamaliza na yule kijana. Wengine twende tuandike kwa makatibu pale.
Mimi ni mama mjane. Toka mama wangu amefariki nina miaka 20. Nina tatizo ya mtoto wangu na mjukuu.
Shida ni nini?
Matatizo ya macho. Nilipewa rufaa kwenda Mbeya, Mbeya nikapewa rufaa kwenda Dar es Salaam. Nilihangaika huku na kule, tukaenda CCRBT.
CCBRT, hiyo hiyo.
Ndiyo baba. Basi tukakuta macho mionzi yote ikakuta macho nani zile kompyuta hazisomi. Tukamsubiri mganga kutoka India. Alivyokuja wote na mjukuu wangu na mwanangu wakakutwa na tatizo ya lenzi. Lenzi zimekwisha, wanatakiwa kubadilishwa lenzi. Huyu mwingine lenzi iko chini kabisa, anaona uono wa hapa. Sasa nikapewa gharama. Mimi ni mjane na nilikuwa nimekopa hela za kunani.
Haya, nimekupata.
Nikapewa gharama.
Nimekupata. Nenda pale kwa msaidizi wangu pale, andikisha tuone tutakusaidiaje. Mushi, hebu nani msaidizi gani yuko hapo? Msikilize mama hapo, andikeni na mawasiliano yake.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naitwa Julieta Losio Eliasi, ninalelewa na mama yangu, lakini mama yangu amesafiri kidogo, anamuuguza baba yake na hana uwezo wa kumsaidia. Baba yake anaumwa kansa juu ya kibofu cha mkojo na ameandikiwa sindano 32 na sindano moja ni shilingi 28,000. Tukiwa tunaomba utusaidie.
Haya, nenda pale nawe kwa msaidizi, andika namba yako. Yule pale. Nenda yule pale. Nenda pale kwa katibu. Katibu, muoneni huyo binti, tutamsaidia huyo. Mpatieni yule aliyemwambia apatie, huyo huyo. Huyo huyo. Mpeni huyo huyo.
Mpeni huyo.
Asante sana mheshimiwa. Kwa majina naitwa Rehema Spiliano Kasimba. Mimi toka 2015 nina matatizo ya kuona, sioni vizuri. Nimetibiwa hospitali Kristo Mfalme, Katandala, hospitali kubwa, lakini sijapatikana na ugonjwa wa aina yeyote, ila waliniambia Katandala kuwa nina uvimbe kwenye uzazi. Kwa hiyo mpaka hivi sasa mimi ni mwenyeji wa Kilando, nimeamua kuja hapa.
Haya, twende onana na DMO ili tupate ushauri mzuri. Mpelekeni kwa DMO huyo. Haya, mpeni huyu kijana wa mwisho tumalizie. Wengine twende tuwaone makatibu. Huyo hapo kijana huyo katikati yao, katikati ya askari huyo. Huyo huyo. Aongee kwa niaba ya vijana.
Shikamoo Mheshimiwa Mwigulu. Kwa majina naitwa Aseki Kamwela. Ni kijana nimezaliwa mwaka 1999.
Wengine ambao mna karatasi zimeandikwa, twendeni pale kwa makatibu. Ehe.
Nimezaliwa mwaka 99. Mheshimiwa, nimesoma katika mazingira ya tabu kuanzia form 1 hadi form 6. Nikawa nimeenda JKT na nikawa nimerudi. Baada ya kurudi tangia niko JKT naomba ajira, nimerudi mtaani naomba ajira nashindwa kupata. Sasa hizi mimi ni bodaboda. Nikasema labda nashindwa, kuna vigezo nashindwa kupata kuingia kwenye majeshi haya.
Una miaka mingapi?
Sasa hizi nina miaka 27. Basi nikawa sasa hizi ndio nimeenda najifunza udereva, labda kiwe ni kigezo cha kunifanya niingie kwenye ajira. Mpaka sasa hizi mheshimiwa, nipo kwenye bodaboda sina kazi.
Haya, nimekupata. Basi nenda pale onana na katibu hapo, andika kwa makatibu. Sasa naomba tumalize. Naomba tumalize jambo moja la watu wengi. Hebu mpewe la watu wengi.
Asante, asante, asante,
Haya, nina wazee wangu hapa. Haya, tumsikilize huyo la watu wengi tumalize.
asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi kwa majina naitwa
Baada ya hapa inabidi tupate ufafanuzi wa manaibu waziri wawili. Kwa hiyo akimaliza huyu wengine andikeni kwa makatibu tupate ufafanuzi wa naibu waziri wa uchukuzi, jambo lile la fidia, alafu na naibu waziri wa ujenzi, hoja zilizotolewa na waheshimiwa wabunge. Yes. Haya, tusikilize la watu wengi alafu naibu waziri.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, nashukuru kwa kunipa nafasi hii kuweza kuzungumza machache na kuomba kitu ambacho nahitaji kukiomba kwa ajili ya watu walio wengi. Kwa majina naitwa Norbert Laurent Muoja. Mimi ni mkazi wa maeneo ya Senti, wilaya ya Sumbawanga mjini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mtaa wa Senti unayo shule moja inayojulikana kwa jina la Senti shule ya msingi. Shule hiyo imeweza kukaa kwa muda mrefu sana pasipokuwa na mwelekeo wa namna gani watoto wanaweza kupata ridhaa ya kusoma pale shuleni. Ina muda mrefu sana pale ile shule, na tunashukuru serikali iliweza kutuletea milioni 21 kwa ajili ya kutengeneza madarasa yapatayo mawili, na yalitengenezwa yale madarasa mawili kwa ajili ya ukarabati. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, ile shule, lile eneo lina wanafunzi wapatao 700 ambao ili waifikie shule inaitwa Senti.
Shule inaitwa,
Lakini kuna msanii mmoja anaitwa Diamond alikuja kwa wakati ule akatoa ahadi yake kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa ile shule, lakini mpaka sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ile shule haijafanyiwa jambo lolote. Kwa heshima na taazima, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuomba, idadi ya fedha siwezi kuijua Mheshimiwa Waziri.
inahitaji shilingi ngapi? Mkurugenzi, afisa elimu, ni shule ya msingi ya sekondari? Afisa elimu msingi yuko wapi?
Mheshimiwa Afisa elimu msingi, ni shule ya msingi ambayo imeanzishwa kule na Diamond aliahidi kuwasaidia milioni 60 na mpaka leo hajatekeleza hilo, na kweli tumemtafuta simu hapokei. Kwa hiyo kimsingi sisi kama serikali tunaendelea kuweka taratibu za kuhakikisha, kwa sababu ni shule ambayo ilianzishwa na wananchi wenyewe. Kwa hiyo tulipeleka hizo awali ya kwanza milioni 20, tuanze na vyumba viwili hivyo, lakini ni eneo ambalo lina wananchi wengi. Kwa hiyo serikali inaendelea kupanga fedha kuhakikisha hayo vyumba vyote vinakamilika. Kwa hiyo hilo swala la yule aliyeahidi kama mdau wa maendeleo, sisi tumeshaliweka pembeni.
Ninyi mlimtafuta wapi?
Nimeshamtafuta kwa simu mpaka kupita meneja yake Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Basi hujampata tu, ukimpata atatoa.
Haya, asante sana.
Yule anatoaga yule. Na mimi nitamwambia. Nini? Ya ardhi nimeshaisemea. Ngoja dakika moja. Mradi wa maji. Mradi wa maji umecheleweshwa. Hebu ile wa mradi wa maji. Utumishi.
Asante mheshimiwa.
Ngoja tusikie hilo la maji.
Asante mheshimiwa.
Wewe Arusha nenda pale kwa katibu. Tutakusikiliza. Wa maji?
Asante mheshimiwa. Naitwa Mr. Joseph Matofali, natokea kijiji cha Kafukula, kata ya Katazi, tarafa ya Mwimbi, wilaya ya Kalambo. Kuna mradi wa maji toka 2018.
Kule Kalambo.
Kalambo.
Haya, ninashukuru nimelipokea.
Kuna
Ngoja Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo alichukua kwa niaba ya Naibu Waziri wa Maji. Kwa hiyo tuachie hilo, tumelichukua. Yule kijana uliyefanya kazi, mpe yule aliyefanya kazi ya kupewa hela na yule pale. Hebu mpeni. Wapi?
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Ulifanya kazi wapi?
Shule ya sekondari Katuma nadai 320,000.
Shilingi ngapi unadai? Hebu sogea hapa mbele. Na wewe. Na yule pale pia. Afisa elimu wa sekondari yuko wapi? Afisa elimu wa sekondari yuko wapi?
Yuko hapa mheshimiwa.
Yuko wapi? Mnadaiwa 300,000, mnajua hilo? Hebu sogea kwa afisa elimu pale.
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Mnalijua hilo?
silifahamu vizuri, naomba nilipokee kazi.
Hebu kaa naye pembeni, mkubaliane, mlipeni hiyo fedha yake.
Sawa.
Ifuatilie uone uhalali wake alafu mlipe.
Sawa.
Haya, sasa ndugu zangu, tumkaribishe naibu waziri atoe ufafanuzi haya mambo yanayohusu fidia. Ninyi mmoja mmoja, la ardhi nimeshalitolea, twende tuonane na maafa. Maafa wapi? Makutano. Haya basi, wewe wa maafa, hebu sogea pale kwa mkuu wa wilaya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kuna jambo la maafa hapo Makutano. Hebu msikilize huyo mama. Haujalipwa wapi? Haujalipwa wapi? Wale ambao hawajalipwa, hebu sogea hapa na yule mwenzake, wacha waje hapa. Au wawili waacheni. Mwacheni huyo na huyo hapo, waacheni waje hapo. Hao wawili waacheni, hawajalipwa. Sogea hapa. Haya, hapo hapo, haya subirini hapo wenyewe wawili. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mwigulu Nchemba.
Sumbawanga oye! Haya, tulieni tumsikilize naibu waziri.
Mheshimiwa Waziri Mkuu oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru kunipa nafasi ya kuongelea eneo moja tu ambalo ni la wananchi walioko pembeni mwa uwanja wa ndege wa Sumbawanga. Kwa maelekezo yako nimepata fursa kuzungumza nao, nimewasikiliza. Katika uwanja wa Sumbawanga kulikuwepo na wananchi ambao walikuwa ndani ya eneo la ujenzi. Hawa walilipwa kwa taarifa nilizonazo na waliondoka. Lakini kuna wananchi wanaozunguka uwanja huo ambao wameathiriwa na ujenzi uliokuwa wanaendelea. Baadhi wamesema nyumba zao zimepata nyufa, na wengine wamesema ile fence inayojenga inaathiri moja kwa moja makazi yao, lakini wengine wakasema waliwekewa X baadaye X zikafutwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumekubaliana sisi kama sekta ya uchukuzi tutapeleka timu tuchakate hoja za wale wahusika ambao wanazidi 53 kwa jinsi walivyonieleza, halafu tuone kama kunahitaji fidia na tunahitaji kwa ajili ya kiwanja, basi tuweze kufanyia kazi kadri utakavyotuelekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante.
Asante. Wewe unadai wapi? Wewe unadai magereza wewe?
Nikashinda mahakamani, nikapeleka samasi kwa jaji wa Mbeya asaini ili OCS aenda kamkamate, wakakataa kwenda kumkamata mheshimiwa. Yaani hapa sina chochote, kesi nilishashinda, wamekataa kumkamata mwajiri wangu kwamba ili anilipe. Kwa hiyo sina msaada.
Aya, anaitwa nani? Kamanda wa polisi wa mkoa, ongea na kamanda mwenzako akamatwe kule kule, alipe deni analodai. Hebu nenda kwa kamanda wa polisi hapo. Ongea na mwenzako wa Mbeya kule, atafute huyu pale alipo, akamatwe, alipe hiyo fedha. Haya, wewe jambo lako, hebu nenda hapo kwa mkuu wa wilaya akuunganishe na kamanda wa magereza hapo. Sogea sogea hapo. Unadai shilingi ngapi? Haya, basi sogea hapo. Hebu sogea kwa katibu wangu hapo, uandike hapo, tutaliulizia kule makao makuu. Ichiza chilindi chi ichiza. Ichiza chilindi chi ichiza. Kamusokonya. Kamusokonya. Haya, ndugu zangu, nawashukuru sana. Nawashukuru sana viongozi wetu wa dini. Asanteni sana kwa ibada, asanteni sana kwa kumwombea rais, asanteni sana kwa kuombea nchi yetu, asanteni sana kwa kutuombea. Ndugu Wanasumbawanga, nawashukuru sana. Katibu tawala wa mkoa, andika, pata makadirio ya hii shule ambayo imetoka kuongelewa hapa, ambayo imeonekana ilianzishwa kwa nguvu za wananchi na ina mahitaji. Mheshimiwa mkuu wa wilaya anaikumbuka vizuri. Pateni makadirio ili tupate hiyo fedha ya kutosheleza wanafunzi wale waweze kusoma. Kwa hiyo pata jina vizuri, inaitwa Senti, inaitwa Senti. Senti. Haya, inaitwa Senti. Hebu fanyeni tathmini tuone mahitaji ni nini. Andikia mahitaji hayo. Tutatoa hiyo fedha ili ije ijenge hiyo shule. Tujue tu mahitaji ni yapi, tutatoa hiyo fedha. Si ni hivyo ndugu zangu? Kwa baada ya hapo nawashukuru tena. Nimeacha kiporo maeneo mawili, sikwenda bondeni kule Mtowisa, nitarudi. Na nimeambiwa kule ndio kuna sehemu kubwa ya uzalishaji. Nitakapokwenda majumuisho nitatoa maelekezo ili barabara ile inayokwenda kwenye uzalishaji, kwenye shughuli kubwa ya uzalishaji ipandishwe iende TANROADS, ili iweze kutengenezwa na iweze kupitika majira yote, itengenezwe kwa kiwango cha lami. Lakini la pili, nitarudi tena, nadhani tumeacha makao makuu ya wilaya ya Kalambo. Kwa siku tukienda Mtowisa tutafanya na makao makuu.